Alhamdulillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuamka leo salama salimin siku hii ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi. Tumekuja hapa leo katika uwanja wa Pirates hapa Bamburi. Kama vile tulivyokuja hapa, kuna ligi inayoendelea hapa mpira leo asubuhi. Hata tunamuona yule kocha, hata tunamuona Abu Shuraim na coach Parera. Sijui kama atakuwa na maoni yoyote haswa haswa Abu Shuraim, sijui kama atakuwa na maoni yoyote ya kuhusu hii hafla ya leo ambayo itakayofanyika hapa asubuhi ya leo. Wacha twende tukawasikize maoni yao, watakuwa na maoni gani inshallah. Muwe na sisi. Sijui Abu Shuraim atakuwa na maoni yote kuhusu hafla hii ya leo. Ustadh, tafadhali.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni event hii au ni ligi ya mpira au ni tournament kama anavyosema ndugu yangu Parera. Lakini yeye ndo zaidi ataweza kutuelezea labda ligi hii au tournament hii imesimamiwa na nani, na je itaenda siku ngapi? Na pia ni vijana wa kutoka maeneo gani na gani, Mombasa peke yake au ni Kenya nzima au ni pwani kwa jumla au ni vipi labda?
Bismillah rahman rahim. Kwa jina Said Ghaithan Bakhresa Parera maarufu. Hii tournament bwana ni beach soccer. Walio sponsor tuwashukuru sana bwana, ndugu zetu Dola Unga. Dola ni unga jamaa, ndio walio sponsor hii tournament. Wallahi tuwashukuru sana kwa kuwaleta watoto pamoja, kuondoa watoto mitaani kwenye upande wa mahadarati na nini, kuwashughulisha na mambo ya mipira. Na ni wajua mambo ya mipira ni afya, ni uhai na ni uzima. Kwa hivyo bwana, hiyo tournament hivi sasa haijaanza, jamaa watayarisha tayarisha, na timu zilioko karibu timu 14 hivi, na timu watu maplayer kutoka mabaka mbalimbali yani Kenya hii shafahamu. Na mimi timu wangu safari niliona ninakuwa na matungu zaidi, naleta vijana wangu kutoka Malindi, marafiki zangu, najua wao ndio wanaijua zaidi beach soccer zaidi, maana wana experience nao. Kwa hivyo naaminia timu yangu Afetue itafika mbele mbele, Mungu akipenda. Na leo ni hiyo ligi yenyewe ni knockout, afunguae nje. Kwa hivyo leo zitachezwa, atakayepatikana mshindi kesho ndio itakuwa semi final na itakuwa na finali. Kesho itakuwa semi final na finali kesho Jumapili. Leo ni knockout, afunguae nje ndio maasalama, lakini kesho itakuwa ni semi final na final. Kwa hivyo naona wallahi jamaa wanavyotayarisha, wallahi yani hali ya juu kabisa. Naona mashallah marekebisho mazuri na nini, na inaendelea. Na hivi sasa jamaa warekebisha mambo ya kiwanja, magemu hazijaanza, lakini baada masaa kidogo magemu yataanza. Kwa hivyo wallahi ni fikra nzuri sana, fikra ni nzuri sana, na hii itakuwa mpaka international nafikiri ninavyoona mimi. Kwa hivyo bwana, sawa, tuko sawa na timu wangu niko sawa na vijana wangu washafika. Kwa hivyo sina wasiwasi, iliyobakia mambo tumwachia Mungu inshallah. Shukran, jazakumullah khair, barakallahu fikum.
Na muona ndugu yangu amejumuika na sisi, labda ni player au ni msimamizi au
Mimi naitwa Abdul Sindimba. Nafikiri mimi ndo nitakuwa mtangazaji katika michuano hii. Kwa hivyo tumekuja kuangalia vipaji na hakika watu wa Dola wamefanya kitu kizuri sana. Hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu naona maplayer wote ambao kwamba mtu anajijua ni player, watu wote wamekusanyika hapa. Hakuna mtu ambaye anajua ni player na yuko nyumbani. Shughuli zote nafikiri Mombasa zimesimama kupita hichi kipute hichi cha Dola. Dola amefanya kitu kikubwa na inshallah Mungu ndo atawalipa.
Okay, asante. Mimi nimefurahi kusikia kwa kuna timu ya kutoka Malindi na hao vijana ambao kwamba walikuja kutoka huko, miongoni mwao ni katika wale ambao wako chini ya mwavuli wa chama chetu cha AQ with Youth, na hata wengine hapa nawaona alhamdulillah. Ndugu zangu watazamaji, kile ambacho napenda kuwaambia ni kuwa tusisahau kuwa tuko katika siku za holidays, na siku hizi haswa ndio yatakiwa sisi tuwe karibu zaidi na vijana, na sisi kuwa karibu na wao ni lazima tuwatengenezee au tuwaekee events kama hizi ili tupate kuwa karibu na wao, wasipate kuingia katika grupu mbaya na kwenda kufanya mambo ambayo kwamba yasiyofaa. Kwa hivyo tuwapongeza sisi wale wasimamizi wote wa events mbalimbali, na ikiwa kama alivyosema ndugu yangu Parera ni kuwa msimamizi wa au dona wa tournament kama hii ni Dola, tutawaambia Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao kwamba munaweza kuyafanya mambo kama haya mazuri, kuwafanyia watoto wetu ili wasiingie katika mambo mabaya. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.